Taarifa iliyotufikia ni kuhusiana na Kibu Denis. Tena unaambiwa mambo sasa yamekuwa ni makubwa baada ya ile picha ambayo iliweza kuzua gumzo, akiwepo rais wa klabu Yanga, Rais Engineer Hersi akiweza kupiga picha ya pamoja na Kibu Denis. Of course sio mbaya na ni jambo la kawaida, lakini sasa issue ni kwamba mkataba wa Kibu Denis mpaka sasa hivi unaambiwa haujarasimishwa, yani hajataka kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba. Sasa kiakili ya kiutu uzima ni kwamba huenda kukawa kuna jambo, na siku zote naambiwaje, pale unapomuona kabisa kwamba Kobe ameinama, basi jua anatunga sheria. Yani Kibu Denis kuto kusaini mkataba mpya kwenye klabu ya Simba, basi pia huenda akawa anatunga sheria kwamba je, abaki kwenye klabu ya Simba au aondoke kwenda kwenye klabu ya Furaha ambayo kwa sasa hivi imekuwa ikiwatamanisha wachezaji wengi sana, ikiwemo pia ni klabu kubwa na klabu bora sana kwa sasa hivi ambayo ni klabu ya Yanga wananchi. Kwa hiyo endapo Kibu Denis atashindwa kuridhishwa na uongozi wa klabu ya Simba lakini pia na uwezo wa klabu ya Simba, basi bila shaka tutegemee makubwa sana kutoka kwa klabu ya Yanga kuweza kumsajili mchezaji huyo Kibu Denis Prosper. Yani ukubali ukatae, yani kwamba ni swala la muda tu. Endapo klabu ya Simba watajitela kidogo, basi hakikisha unapigia mstari kwa 100% kwamba klabu ya Yanga inamnasa mchezaji huyu, kwa sababu mpaka tayari zile picha ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kumuonyesha rais wa Yanga, lakini pia akiweza kupiga picha pamoja wakiwa nyumbani kwa rais wa klabu hiyo. Sasa ikawa ni picha ambayo watu wengi kila mmoja akanazidi kutafsiri vile ambavyo anaona yeye, lakini mpaka hapo ni kwamba watu wameweza kujiongeza, ni kwamba kuna issue, yani kuna deal inatengenezwa hapo. Kwa hiyo ni kwamba ni swala la muda na watu kuwa attention sana katika dirisha kubwa la usajili. Watu wengi watashangaa na bila shaka unaweza usiamini, lakini subiri muda wa dirisha kubwa la usajili, ndipo utapoona mambo ambayo usiokuwa ukiyatarajia yanafanyika katika upande wa usajili. Kibu Denis, yani usishangae kumwona kwenye klabu ya wananchi.